Mimi Musa Nassoro Kuji Juma naapa kwamba nitalinda maliasili zote kwa ajili ya kizazi hiki na kizazi kijacho. Nitafanya kazi mahali popote ndani ya Tanzania Bara kama itakavyopangwa na viongozi wangu, na nitafanya kazi kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali bila woga, upendeleo na bila kuathiri taratibu zilizowekwa. Sitatoa wala kupokea rushwa na sitatoa siri ambazo.
Binafsi sina mashaka na uzoefu wako ndani ya shirika wa miaka 33 tangu ulipojiunga na TANAPA mwezi Juni 1991. Ni matumaini yangu uzoefu huo ndio utakuwa msingi wa kushirikiana na viongozi wenzako kuhakikisha uhifadhi na utalii unazidi kukua katika shirika na kuendelea kufanya vizuri katika ngazi za kimataifa. Wito wa bodi ya wadhamini ya TANAPA kwa kamishna wa uhifadhi ni kuwa wakati wote ahakikishe kuwa anatoa maelekezo stahiki kwa viongozi na wafuasi wengine anaowaongoza na kuhakikisha kuwa wakati wote maafisa na askari wa uhifadhi wanakuwa kitu kimoja ili iwe rahisi kuweza kufikia malengo ya shirika. Pale kwenye changamoto asisite kuieleza bodi ya wadhamini, nasi tuko tayari wakati wote kutoa miongozo sahihi kwa management ili tuweze kufikia malengo yaliyokusudiwa.
Sisi sote hatujui kwamba leo tungekuwa hapa wala hatujui tungekuwa na madaraka haya. Kwa hiyo pia ukamtegemea Mwenyezi Mungu katika siku zote za maisha yako ya kazi hii na hata baada ya hii kazi. Sijawa shehe kidogo hapo au mchungaji lakini ni muhimu mwenzetu akamtangulize Mungu pia kwenye majukumu yake. Kama tulivyosema, hii ni taasisi nyeti sana. Kwa hiyo pamoja na teamwork, lakini pia consult Mwenyezi Mungu kila utakapodhani kuna magumu, ili aweze kukurahisishia.
Ndugu mgeni rasmi, mimi na watumishi wenzangu na wasimamia kwa kushirikiana na bodi ya wadhamini tutaendelea kusimamia kikamilifu maeneo yote ya uhifadhi Tanzania hapa nchini. Wakati wote tutajitahidi kutumia taaluma, vipaji, uzoefu, busara na kumtanguliza Mwenyezi Mungu katika kuhakikisha kuwa rasilimali zote zilizopo katika hifadhi za taifa zinahifadhiwa kikamilifu na kuwa salama.
Sambamba na hili, tupange safu zetu vizuri, tukaangalie vizuri timu gani iko wapi, muundo umekaaje, nani anatimiza wajibu wake vizuri, tukafanye tathmini, lakini bila kumwonea mtu yoyote. Eneo ambalo limelegalega tukaliimarishe, lakini fedha pia za doria kuwezesha hizo doria zitoke. Tunahifadhi 21, lakini hebu zote zichangamke, tuziwezeshe. Naamini hifadhi zote 21 au zile 16 pia zingependa kufanya kazi na zingependa nazo kuleta mchango katika pato la taifa na uchumi wa taifa. Kwa tukaangalie tuna aina gani ya miundombinu iliyopo katika hifadhi, tuna miundombinu gani ya madaraja na barabara, wapi kikwazo, wapi tukifungua itakuza zaidi utalii kati ya hifadhi moja na nyingine, wapi itafungua wilaya moja na nyingine, wapi tukifungua mfano kama ni Katavi tutaweza kufungulia Katavi na wakati huo Kigoma kupitia mahali na kwingineko. Tukaliangalia hilo vizuri.